إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, yeye Allah ambaye katika sifa zake peke yake ameshajisifu mnamo sifa zake, huwa al-awwalu wal-akhir. Ukitembea katika dunia yote nzima, kila mwanadamu ana sifa, lakini mwisho wa sifa yake ni pale ambapo Allah amezungumza, kullu nafsi dhaikatul maut, lazima kila nafsi itaonja umauti, na yale ambaye itaonja umauti sio nafsi ya Allah, la hasha, lakini nafsi ya mimi na wewe ambao tuna sifa ya kutumika, mimi na wewe ambaye mwongozi wetu na tudirect ni Allahu tabaraka wa taala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ambaye maisha yake yote nzima Allah amemsifu ndani ya Qur'an baada ya kumlaani shaitan, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha. Naye si mwingine ni Mtume Muhammad. Huyu mtume ambaye maisha yake yote nzima akuzungumza kama mimi na wewe tunavyozungumza, lakini wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyuha, bimaana yeye maneno yake yote na msimamo wake na mwenendo wake basi ilikuwa ni maelekezo ambayo yametoka kwa Allahu tabaraka wa taala. Na mpaka mimi na wewe tupate dini kama na hii, isikomee kwake na wale ambao kweli wamemfuata mtume, haki ya kumfuata mtume, miongoni mwao mna wanawake na hivyo hivyo mna wanaume ambao ni masahaba wa Allah, masahaba wa Mtume Muhammad radhiallahu anhum, na hivyo hivyo kwa Waislamu wote kwa jumla, hasatan mimi na wewe ambaye tunapata neema ya kuswali Ijumaa kama na hii, labda ndio Ijumaa yetu ya mwisho katika kalendari ya Allah, labda ndio Ijumaa yetu ya mwisho tunaaga, labda ndio Ijumaa yetu ya mwisho tunatoka mnamo mgongo wa ardhi. Hasa hii Ijumaa ambaye inaingia, vipi mafunzo aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume ametuambia ikiingia kitu fulani akipata neema ya kuwa kudiriki hichi kitu, basi anakamata kuwa ni zawadi ambaye hatokutana tena nalo, analichukulia kuwa ni zawadi ambaye hii zawadi ikiondoka inaondoka na haitarejea. Na ndio maana mimi na wewe tushike hii Ijumaa kuwa ni Ijumaa yetu ya mwisho na hatutoweza kutanana na Ijumaa nyingine. Tunamwomba Allah kabla tujengea mnamo mada yetu akubali Ijumaa yetu ya leo, Allahumma amin. Ndugu zangu Islam, inna khutbatana al-yawm, akitujalia Allah katika maudhui yetu ya leo tutazungumzia mambo saba ambayo mwanadamu Muislamu yeyote ukiyafanya haya mambo bila shaka unapata radhi ya Allah tabaraka wa taala, na kule kupata radhi ya Allah utaombewa dua na malaika. Malaika gani hawa? Wao wanaona ubora wa kuombewa dua na viumbe ambaye Allah amewasifu ndani ya Qur'an. Allah amewasifu vipi wa malaika ndani ya Qur'an? Kiraman barara. Allah amesema hawa ni viumbe visafi, la yasuna Allah ma amarahum, hawajamwasi Allah kwa yale ambaye Allah amewaamrisha. Malaika hawajamwasi, mimi na wewe tunamwasi. Kuasi kwetu ni nini? Pale ambapo tunaanza shindishana na maisha ya dunia. Na ndio maana ametuzungumzia katika hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza, inna mimma akhafu, hakika kitu ambacho mimi nahofia mimi mtume kisije kikawakuta nyinyi umma wangu, inna mimma akhafu alaikum, nahofia juu yenu nyinyi ambao mnajiita mahaji, nyinyi ambao mnajiita mashehe, nyinyi ambao mnavaa kofia ndefu ndefu, nyinyi ambao mnafuga ndevu, kitu ambacho mimi mtume nahofia juu yenu. Inna mimma akhafu alaikum baada ya mauti, ai baada ya mauti, baada ya mimi kuondoka katika dunia, ma yufta alaikum dunia. Ndio pale mtume ameishia na mtume amelia. Mtume amesema ni pale ambapo dunia itakuwa wazi mbele yenu. Dunia ikiwa wazi mbele yenu, leo watu mambo ya kheri, watu hawashindishani tena mnamo mambo ya kheri. Alhamdulillah, haji fulani Allah amemjalia neema, Sitakubali kuwa yule haji Allah anamjalia neema mpaka nishindishane naye kupitia ile neema ambayo Allah kamjalia. Ndio maana leo tunaharibikiwa mimi na wewe Muislamu. Allah anampa neema anayemtaka na Allah anamnyima neema anayemtaka. Unaweza ukazaliwa, unafariki, unaondoka mbele ya Allah, hata gari haujanunua, hata kiwanja haujanunua, lakini Allah ndiye ameshakadiria. Lakini kwa nini tushindishane mnamo masala ya neema na mambo ya kheri? Mimi na wewe tunakimbia sababu gani? Sababu sote macho yetu yameshatizama dunia, masikio yetu yanatizama dunia, miguu yetu yakitembea yanatembelea dunia. Na ndio maana Mtume amezungumza ma yufta alaikum dunia, ni pale ambapo dunia itakuwa wazi mbele yenu nyinyi Waislamu. Dunia ikiwa wazi, mapenzi itaondoka baina yenu mpaka nyinyi mtabaguana ukabila. Yule ametoka Rwanda, yule ametoka Burundi, yule ametoka nchi Tanzania, ilhali vyote katika Uislamu ni haram. Ndani ya Uislamu hamna hiyo. Laiti Mtume angekuwa kwa kujifaharisha, basi Uislamu ungeishia kwa Makuraish. Lakini Allah alipomwambia innaka, hakika wapo juu ya kila kitu chochote Mtume Muhammad, na baada ya kuwa miongoni mwa vitu vyote hapa katika dunia, na tukakufanzia wewe kuwa ni mbora, na baada ya kuwa mbora tukakufanya ukaa huruma kwa ulimwengu wote mzima. Allah tukubalie dua yetu, Allahumma amin. Ndugu zangu Islam, kabla ya kukaua, miongoni mwa mambo saba ambayo Muislamu ukiyafanya haya mambo, ndani yake hamna riaa, ndani yake hamna kujipendekeza, ima kujionyesha kwa mtu. Haya mambo masaba ukiyatekeleza kama alivyotekeleza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, bila shaka unapewa dua ya malaika. Na dua ya hawa viumbe ni viumbe ambaye Allah amewasifu kiraman barara, ni viumbe ambayo ni wasafi, la yaasuna Allah ma amarahum, hawajamwasi Allah, wayafaaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambaye Allah amewaamarisha. Jambo la kwanza ametuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda khufuki fi salat au fi safi al-awwal fi salah, ni wakati Muislamu roho yake wakati itakuwa na msonga ndani ya nafsi yake kwa kukimbilia ndani ya msikiti kuikaa swafa ya kwanza. Muislamu anaweza akaja mbele msikitini, lakini maajabu ya Allah anakwenda anakaa nyuma. Kijana gani? Miaka 35 years, ana miaka 35, anakwenda nyuma anakaa kibambazi. Ukimuuliza nini, anakwambia mgongo inazeeka, mgongo inauma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini amezungumza huyu mtu ambaye atakaingia msikitini na kukimbilia swafa ya kwanza, basi ni mtu wa kwanza ambaye anapewa dua na malaika, sababu Allah anajifakharisha mbele ya malaika kule kuwasifu waja wake. Wakati Allah anapozungumza salatullah athani ala ibadi, hakika ibada na sala ya Allah ni Allah kule kujifakharisha. Mwenyezi Mungu anajisifu na kuonesha malaika awa viumbe ambao mimi nimewaumba wananiogopa mimi Allah maadamu hawanijui, wanaogopa kitabu cha Allah maadamu hawajui siku wataondoka katika hii maisha ya dunia, lakini wanakuwa na hofu ya kuniogopa mimi Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah akajisifu kwa malaika na kuambia hawa watu ni wabora. Kwa nini Allah amewaambia hawa watu ni wabora? Sababu malaika amemwambia Allah ndani ya Qur'an baada ya kumlaani sheitani, wakamwambia atajaluna man yufsidu fiha yasafiku dima, unataleta kiumbe ambaye katika ardhi atafanya ufisadi, baada ya kufanya ufisadi na atamwaga damu. Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi najua yale ambayo nyinyi malaika hamjui, na najua mbora wa kiumbe ambaye nitaleta duniani. Na ndio maana hapa Allah anazungumza kwa kuonesha malaika, mwanadamu akifanya ubora basi ni raha ambayo anaipata Allahu tabaraka wa taala, na kule kujisifia mbele ya malaika, kwa kuwa malaika toka huko mwanzoni walikuwa tayari wameshakuwa na khidban ya kuona huyu binadamu ambaye atakuja katika mgongo wa ardhi atamwanga damu, atabaguana ukabila, lakini pindi ambapo unapofanya kheri, malaika bila shaka wanakuombea dua na Mwenyezi Mungu anakutia miongoni mwa watu ambao wanapewa dua ya malaika. Baada ya Allah kujisifu kwa malaika, malaika nao hivyo hivyo wanakuombea dua. Malaika wanazungumza, Allahumma ighfir lahum warhamhum inna Allaha wa malaikatan yusallu ala safi alawwal. Hakika baada ya malaika kukuombea msamaha, afu Allah anajisifu inna Allaha wa malaikatahu Yusalluna, hakika Allah na malaika zake wote wanajiunga na kumwombea Muislamu ambaye roho yake tampiga kimbilie msikitini na kukimbilia safa ya kwanza, anakuwa mtu wa kwanza ambao anapata dua ya malaika. Wa immatu thani, na mtu wa pili, inda julusu fi masjid tantadhiru salata wa inda tiahi min as-salat, ni mtu ambaye atakwenda msikitini. Baada ya kwenda msikitini, roho yake haitakuwa thumma amanu thumma kafaru, roho yake haitakuwa na shaka mnamo mambo ya Allah, roho yake haitompiga habari ya dunia na habari ya biashara. Hakika ndani ya msikiti anaona wallahi thumma wallah, ya Allah, ndani ya msikiti hii tajari roho yangu anakuwa salama salmin. Yule ni mtu wa pili ambaye baada ya kutengeneza udhu anafunga simu yake ndani ya msikiti, anajua hapa ni nyumba ambaye haicontrol hata na minister yote, imma rais wa nchi, lakini direct ni nyumba ambaye ina control na Allahu tabaraka wa taala. Hii almasjid, ndio hii msikiti. Ndio yule mtu akifunga simu yake mpaka akasubiria imam atakapokwenda kwenye mimbar na akakuwa wa kwanza kwenda nyuma ya imam, basi huu ni mtu wa pili ambao malaiki wanamwombea dua, na ni dua ambayo haitarejea abadan abadan, na ni dua ambayo utakuta kesho mbele ya Allahu tabarakahu wa taala. Na mtu wa tatu, inda iyadati marida au marda, ni mtu ambaye atafunga safari. Baada ya kufunga safari akatoka kwa manuizi ya kunuia, mimi na kwenda mtizama mgonjwa fulani. Huyu mgonjwa wao Muislamu hauna naye kabila moja, hauna naye labda kinasabu, lakini sababu ya dini na mapenzi ya Uislamu ambayo imeshatukataza uharamu wa ukabila, imeshatukataza uharamu wa kinasabu, kubaguana, basi unafunga safari yako na unakwenda hospitalini na kutembelea mgonjwa. Ni wangapi Waislamu wanatembelea mgonjwa? Labda baba yako tu mwenyewe mgonjwa yupo ndani, mwaka mmoja miezi misita hujamtembelea. Je, Muislamu mtakuwa na roho ya kufunga safari na kwenda tembelea mgonjwa hospitalini? Nani Muislamu hapa wangapi wamefanya hivyo? Ni wangapi ambao wametembelea wagonjwa? Tuanze mwanzo wa wiki hadi siku ya leo yaumul Jumaa, utakutana sisi sote Waislamu hamna hata umoja ambaye ametembelea mgonjwa. Ndugu zangu Waislamu, tujifunze haya mafunzo ya Mtume, tutaishi kwa mapenzi ya Uislamu, na haya mambo yote tunaisahau, ndio maana tunaharibikiwa mnamo maisha yetu. Maisha ya Kiislamu yanakuwa magumu, maisha ya Waislamu inakuwa magumu. Sababu gani? Yale mapenzi ambaye Allah ametukadiria sisi tuishi nayo, tayari tunampinga Allah kupitia yale mapenzi, mapenzi ambayo ametufundisha Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yale mapenzi yanapotea. Muislamu leo akiona njia nzuri ya kumpiga Muislamu mwenzake, basi afadhali aende kwenye mtandao wa kijamii, aende kwenye WhatsApp, aende kwenye TikTok, na ndo hapate njia ya kumdharalisha mtu fulani. Labda yule Muislamu ametumwa na mtu ambaye anaitwa Haji, mtu ambaye kaenda fanya ibada ya hija, anakuambia nataka mkashifu haji mwenzangu, nataka mkashifu yule shekhe, nataka mkashifu kupitia mitandao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio mazingira ya Uislamu. Nyinyi wote na mandevu zenu ndani, nyinyi wote na makanzo zenu ndani, wanafiki wakubwa, na mnafiki hana pepo ya Allahu tabaraka wa taala, sababu umekalifu maneno ya Allah, umekashifu maneno ya Allah. Ndio Allah katuambia ndani ya Qur'an, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yule ambaye atakayepinga maneno yangu baada ya kumteremkia Mtume Muhammadun, na akaipinga akaiweka nyuma ya mgongo wake, akatizama dunia na kuwa ni bora kuzidia maneno ya Allah, Allah anakuambia fa inna lahu ma'ishatan danka, utakuwa na maisha ya dhiki. Wakati hii aya ilipoteremka haikujua huyu ni Mwarabu au Msomalia au mtu mweusi au Mwafrika au mzungu. Hii maneno ya Allah ilipoteremka ni yeyote ambaye atakwenda kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atampa maisha ya tabu. Fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Tumsalie Mtume Muhammad. Ni wangapi leo wanakuwa na maisha ya tabu? Sababu gani? Mimi nataka nijue sehemu ambapo mtu ametolea riziki yake. Sipo tayari kumwombea ndugu yangu dua ya kheri. Ni wangapi Waislamu hapa wanatembelea na manyumbani? Ni wangapi Waislamu hapa wanakula pamoja?
Kama haijakuwa ya unafiki usiku na mchana. Turejee kwa Mungu na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa wenye kufaulu. Katika hii hadithi ya tatu, mtu wa tatu ambaye atakayeombewa dua na malaika, tumusikilize mbora wa viumbe Mtume Muhammadun. Hiyo sio maneno yangu, ni maneno ya vitabu, wala sio maneno tumebahatisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma min rajulu yaudu marida musia illa harajamahu 70,000 malaka yastaghfirunahu hatta yusbiha. Anasema ni yupi mtu ambaye ni Muislamu atakayefunga safari yake jioni na kwenda kumtembelea mgonjwa hospitalini? Muislamu ambaye huyo mgonjwa humjui, hakujui, lakini umenuia safari, labda una gari yako, unasema mimi kwa mishemishe zangu Allah dunia hatutoimaliza na dunia itaondoka. Ni wangapi wamekuja katika dunia na saizi wanatulia chini ya mgongo wa ardhi? Ni wangapi wamekuja kama sio babako, kama sio mama yako, kama sio dada yako? Ni wangapi katika jamii ya kizazi chako na nasabu yako umewabadilisha majina? Ni majina gani umewabadilisha kama sio marehemu? Wote wanalala chini ya mgongo wa ardhi. Ndio Mtume katufundisha hivyo, sababu kila mmoja anakimbilia nafsi yake kupata kheri ya Allah. Anatuambia ni yupi mja ambaye atafunga safari yake na kwenda hospitalini kumtembelea mgonjwa, baada ya kumtembelea mgonjwa na kumwambia maneno matamu, utapona ndugu yangu. Isiwe ni wale Waislamu ambaye anakwenda afu anaikana kwambia wewe utakufa tu, inna lillahi. Kuna watu wanatembelea watu hivyo hospitalini na kusema yule jamaa wewe utakufa tu. Sababu gani? Hata mafunzo na hikma ya kutembelea wagonjwa hospitalini hatuna, hata elimu ya kutizama wagonjwa hospitalini hatuna. Inabaki ujuaji kwa mitandao na kutukanana kwa mitandao. Turudi kwa Mungu na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndio anatuambia huyo mtu ambaye atafunga safari na kumtembelea mgonjwa, basi Mwenyezi Mungu kule kwake kumtembelea mgonjwa, Allah atatuma 70,000 malakun malaka, Allah atatuma malaika 70,000, malaika 7,000. Tizama ndugu zangu Waislamu, tizama ubora kumtembelea mgonjwa mmoja. Allah anatuma malaika 7,000. Au malaika 7,000 wanakuombea dua masaa 12. Hawa malaika 7,000 wanakuombea dua masaa 12. Bimaana ukipiga hesabu ya masaa 12, ukienda jioni kumtembelea mgonjwa hospitalini, basi malaika wanakuombea dua mpaka kufika asubuhi. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, ni kitu gani ambacho kinawapa jeuri nyinyi umma ya Mtume? Ni kitu gani kinawafanya nyinyi mnakaa na jeuri mpaka mnajipa jeuri ya kufikiri mtastahimili na moto wa Jahannam, moto ambayo Mtume amelia, moto wa Jahannam. Leo nyinyi Waislamu mnakuwa na jeuri ya kwenda kinyume na maneno ya Allah, kweli mtastahimili moto wa Jahannam? Ndo Allah anauliza ndani ya Qur'an, mtastahimili na moto wa Jahannam? Bila shaka ni kusema hapana, hatutostahimili na moto wa Jahannam. Na hadithi ya pili mnamo hiyo fungo ya tatu ya mtu ambaye anamtembelea mgonjwa hospitalini. Fungo ya pili akazungumza, ma min rajul, ni mtu gani ambaye atafunga safari ya asubuhi na kwenda kutembelea mgonjwa hospitalini, mpaka hivyo Mwenyezi Mungu atamtumia malaika 7,000. Au malaika watamuombea dua mpaka itakapofika jioni. Bimaana hapo tukitizama ile hadithi, mna fungo ya watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye kamtembelea mgonjwa jioni, huyu mtu anapata dua masaa 12 mpaka kufika asubuhi. Na mtu wa pili ni mtu ambaye atamtembelea mgonjwa asubuhi, anapata masaa 12. Kwa hiyo masaa 12 tukujumilisha kwa dua, bimaana anaombewa dua mpaka kufika jioni. Tutizame ubora na neema ambao tumepata kwa Allahu tabarakahu wa taala. Na mtu wa nne, ndugu zangu Waislamu, ametuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna rajula zarra akhi, siku moja kulikuwa kijana ambaye amefanya safari. Baada ya kufanya safari, ana rajulu zarra akha akhi fi qaryati ukhra farsala Allahu ala tarjiha Au madrajati malaka. Yule kijana alipofunga safari na kutembea safari, baada ya kutoka mji wake na kwenda mji mwingine, Allah akamtuma malaika kwenye njia ambao yule kijana alikuwa akitembea. Falamma ata alayhi kala, malaika alipomfikia yule kijana kala, akamwambia aina turid, anamwambia unataka nini ewe kijana, unatafuta nini mnamo huu mtaa, na kitu gani kimefanya ufunge safari mpaka kuja mnamo mtaa wengine? Aina turid, unataka nini? Kala uridu akhali fi hadhihi alqarya, anasema mimi nimefunga safari na kuja mnamo hii mji ni sababu ya kumtembelea mwenzangu, ni sababu ya kumjulia hali ndugu yangu. Kala allaka alayhi min ni'mati tabtabuha, anamwambia je, kuna neema yoyote ya biashara ambayo umekuta labda hii mji ni mzuri? Ni mfano mtu ametoka Goma na kusema maisha ya Goma amekuwa matabu, maisha ya Goma amekuwa mazito, itabidi mimi nifungashe safari kwenda Dubai, labda nikifanya biashara mji wa Dubai maisha yangu yatakuwa ni mazuri. Au mtu ametoka Goma na kwenda Masisi ima Rubaya, kasema huko ndio itakuwa ni sehemu nzuri, labda Salam, ambayo mimi nikifanya biashara biashara itaenda. Lakini huyu kijana malaika amemwambia hal laka alayhi min ni'mati tarabuha, je, una neema yote ambayo labda umeona kwenye hii mji ukifanya biashara ya business itakwenda? Akamwambia malaika hapana. Kala la, akamwambia hapana, ghaira anni ahabbatu fillahi azza wa jalla, nimefunga safari na kumtembelea ndugu yangu Muislamu. Leo ni siku tatu sijajua hali yake, leo ni siku tatu sijajua nalala vipi, wala sijamtembelea kwa maneno. Leo ni wangapi Waislamu wanachagua nyumba za kutembeleana? Yule mtu ana nyumba ya kimaskini, nikienda kwake ndatoka na nini? Yule mzee nikienda kwake, bimaana leo tunakuwa na Uislamu sababu mimi nitapata kitu fulani. Tutizame kwenye mitandao jinsi tunadhihirishana, tutizame kwenye mtandao jinsi tunadhihirishana. Sababu gani? Yule unamjua nakupa dola 10, upo tayari kumtukana mwingine, lakini neema yote yametoka kwa Allahu azza wa jalla. Na ndio maana huyu katembea ni sababu ya kwenda mzuri ndugu yake, sababu ya mapenzi ya Allahu tabaraka wa taala. Malaika akamwambia qala fa inni rasulullah ilaik, hakika mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah. Anna Allaha kahabbaka kama kahabbatu fih, hakika nimekuja na bishara ya kukuambia Allah siku ya leo anakupenda kama jinsi umefunga safari na kwenda mjulia ndugu yako hali, basi na mimi nakuja kuletea bishara kwa kuwa Mwenyezi Mungu anafurahi siku ya leo. Ni wangapi wanafanya safari kama na hizi? Ni wangapi Waislamu mnatembeleana usiku na mchana? Mapenzi, tizama, mapenzi yanapotea kwa umma, inabaki vimakofia ndefu ndefu, tufuge vimandevu, tuweke vimamarashi, ndio tunabaki na Uislamu wa hivyo. Lakini mapenzi katika Uislamu, na leo nakutana jamii ya Waislamu inaharibika, sababu kuna kuwa Waislamu wa kigundi. Sisi ndo kigundi chetu sisi, hawa ndo Waislamu wa watu fulani, sisi ndo Waislamu matajiri. Katika Waislamu hakuna. Ni wangapi walikuwa matajiri zaidi yako? Meta ngapi wamekwenda na wamefikia chini ya ardhi? Wamekwenda na nini? Na nini wamechukua baada ya kuondoka nayo katika dunia? Na jina gani tunawaita baada yao kwenda? Na tukipita manyumba zao tunaita jina gani? Isipokuwa nikiona nyumba nazungumza alhamdulillah, marehemu ametengeneza nyumba nzuri, Allah mlaze mahali pema. Na ndio hivyo mimi na wewe tutaombewa dua baada ya kuondoka kwetu, hasa tutengeneze mazingira yetu kabla mauti haijatukuta, ili tupate radhi ya Allahu tabarakahu wa taala. Huu ni mtu wa nne ambao ukifanya hivyo bila shaka unaombewa dua na malaika. Wa imma thalith, na ima hali ya sita, ima mtu wa sita, ima wili ambaye inabaki Waislamu, naomba mnifuate kwa faida. Mtu wa tano amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambayo imepokelewa kwa Rawi Muslim na Abi Darda, wamekubaliana na hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza, dawatu muslim li akhi bizahari ghaibi mustajab. Anazungumza ni mtu ambaye atamwombea Muislamu. Tufuate kwa faida, ndugu zangu Waislamu, tunakwenda mwisho wa mada yetu. Ni mtu ambaye atamwombea ndugu yake Muislamu, atamwombea ndugu yake dua, yule ndugu yake hayupo wala ana habari kama mtu Muislamu fulani ima mtu fulani kakuombea dua. Hii dua bila shaka Mtume akazungumza hiya mustajab, Basi bila shaka hii dua inakuwa inakubalika direct mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Ni dua gani? Ukikaa msikitini unasema ya Allah, umjalie mzee wangu aendelee salama, Mwenyezi Mungu kwa mali yake umuongezee mali yake, ya Allah umkinge na unafiki, umkinge na fitna za ulimwengu. Tulizane Waislamu, ni wangapi hapa wanaombeana dua na wenzao hawapo? Mtu tu Muislamu akija kuuliza wewe habari ya yule haji vipi, ni habari yake vipi, hautotanguliza mazuri yake mpaka utangulize mabaya yake. Wewe utamwombea dua kweli? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja ni shahidi ya nafsi yake. Leo tizama zama za Uislamu ambao tunaishi, yaani hata wema ambaye yule mtu kanifanyia jana na juzi na isahau ile inaanzia wapi? Mpaka nyinyi watu ambao mnakwenda Maka usiku na mchana mnaharibikiwa mnamo hija zenu. Nyinyi mashehe ambao mnakuja na viarabu vindefu sana mnaharibikiwa na ushehe wenu. Nyinyi watu ambao mnakaa na makanzu za unafiki mnaharibikiwa na Uislamu wenu. Sababu gani? Leo nakutana watu, Muislamu akija upo tayari kumharibia Muislamu wenzako, sababu wewe upate sifa. Na sifa ya Muislamu ambayo anampata sifa kwake na kutamani sifa kwa yule Muislamu, basi leo yule Muislamu ni mauti. Labda baada ya kumwambia kwa kutafuta sifa, ukiondoka utasikia yule mtu ulikuwa naye jana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sifa, tutafute sifa kwa Allah. Ukitafuta sifa kwa Allah, ndo Allah anakwambia wama yadhakkaru illa ulul albab. Allah anakwambia watu ambaye hiyo maneno itawazingatia kwenye mioyo zao, wama yadhakkaru illa ulul albab, ni wale watu ambaye watakana akili yenye kutulia, ulul albab, akili ambayo inafanya kazi, sio akili ya upuuzi, ni akili ambayo inatulia na inajua leo nipo katika dunia, kesho sitokuwa na kitu gani nitakwenda nacho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sifia kwa uzuri ili upate matunda na faraja kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Ndio hapo ndugu zangu Waislamu, tuombeane dua. Ni mtu ambaye utamwombea dua kabla hayupo, ima yule mtu hayupo, basi wewe unainua mikono na muombea dua. Acha niwaambie Waislamu, leo kuna Waislamu wazee wao wameondoka na kwenda makaburini, baba zao wameshatangulia, hamjawaombea dua. Kweli utakumbuka kumwombea Yasini dua? Utakumbuka kumwombea shekhe wako dua? Nani? Tusidanganyane Uislamu, fitna inatujia usiku na mchana, mpaka fitna kwenye ndevu zetu, mpaka kwenye kanzo zetu, na Muislamu anaona ni raha. Kuna Muislamu anakuambia mimi nipo ahlu fitna, mimi nipo kwenye kizazi cha fitna. Muislamu anaona katika hii sifa anajisifia, anaona raha. Dunia watu wanakwenda, na wangapi wamekwenda, wameleta habari, tumekuta nini huko mbele? Tunakwenda wapi na dunia, ndugu zangu Waislamu? Ndio mtu wa tano ambaye ataombea ndugu yake dua, yule ndugu yake hayupo. Ametuzungumzia moja miongoni mwa masalaf saleh. Kuna mzee mmoja alikuwa kila muda akiomba dua, akiingia msikitini anaweka kichwa chake chini. Ni mfano tunakwenda kundi ya Waislamu, tunafika msikitini, yule mtu anaweka kichwa chini. Wenzake akimuuliza madha hadha, akamwambia hii ni nini? Kila muda wote tukiingia msikitini unaweka kichwa chako chini mpaka tunafikiria yale mateso yote ambayo unayo leo ndio yatakwisha. Akawambia la, akawambia hapana, mimi kama naweka kichwa changu chini kwenye sijida ya mwisho, kwenye ibada yangu ya sunna, nikiweka kichwa changu chini mpaka unafikiria msala unataka toboka, ni jambo limoja tu. Akamwambia tuambie, labda na sisi tupate faida hili jambo. Akamwambia kuweka kwangu kichwa chini, pale chini napata maneno kutoka kwa Allah, kwa sababu najua nazungumza na Allah. Basi bila shaka nikiweka kichwa chini nakumbuka ndugu yangu Shabani, nikimwombea Shabani dua naona Isa anakuja. Nikiona Isa anakuja mnamo kichwa changu kuweka chini, naona Abdalla anakuja. Nikiona Abdalla naona Musa anakuja. Na ndio maana ndugu zangu nakuwa nachelewesha sana sijida yangu mimi. Wangapi wanafanya hivyo kuombeana dua? Wangapi wanaombeana dua nyinyi Waislamu? Ni wangapi tunaombeana dua? Na ndio maana akatuambia mimi naweka chini kichwa kwa kuombea ndugu zangu kheri. Lakini leo kuna wengine akiweka kichwa chini anamwombea ndugu yake shari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu wa pili ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa ikhtibari ya tano ya mtu ambaye atakayepewa dua na malaiki, Mzee mmoja alikuwa akiomba dua, kila muda akiomba dua analia. Baada ya kulia, yale mateso anayo anamwombea mtu mwingine, ndio Mwenyezi Mungu amjalie awe vizuri. Yale shida anayo anamwombea mtu mwingine ambaye atakuwa na hiyo shida, Mwenyezi Mungu amwondolee hiyo shida. Mke wake akamuuliza, kwa nini unaomba dua na wewe ndio unayo matatizo mateso, lakini kule kuomba kwako dua basi unamwombea ndugu fulani. Anazungumza kwa kumwambia mke wangu, mimi ndaomba dua sababu pindi ambapo naomba hii dua, katika kichwa changu mimi kuna simama viumbe vya Allah ambao hatuona uwezo wa kuwatizama mimi na wewe. Katika sala zangu mimi kuna kuja viumbe vya Allah ambao hatuna uwezo wa kuvitizama. Hasa nikiomba dua, basi vile viumbe vya Allah wako pale karibu, wanaitika amin. Allah mruzuki kiongozi wa Waislamu wa Goma, amin. Allah ujalie masheikh zetu ambao wameshatangulia, amin. Allah jalia wazee wetu ambao wanafanya kazi ya kheri, amin. Ndio hivyo, na mimi nikiombea dua ya kheri, basi kuna malaika ambaye anakuja anakubali amin, na huyu malaika akiitikia amin, basi malaika anarudisha mfano ya hii dua ambayo unaiomba, basi na hii dua ikuendee. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, tunakomea kwa mtu wa sita. Amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu wa sita, enda taalimu nnasa bil khair, ni mtu ambaye anakusanya watu na kuwafundisha maneno ya kheri. Mtu ambaye anakusanya watu na kuwafundisha maneno ya kheri. Kinyume na leo nakusanya Waislamu watano wa sita, sababu ni wafundishe maneno ya shari. Kinyume ya Uislamu wa leo nakusanya watu sababu pesa zangu mimi nipitie kwa kukashifu Uislamu. Kinyume ya leo nakusanya watu sababu ya pesa yangu ambayo Allah amenijalia kula ugali na ndagaa nipitie kwa kukashifu Uislamu. Wewe una mali wewe kweli? Ndio mtu wa sita amezungumza, enda taalimu nnasa bil ghaib, ni mtu ambaye anafundisha watu na kufanya kikao cha kufundisha watu mnamo kheri. Ndio amezungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imetokana na Tirmidhi na Abu Umama. Amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ard hatta an-namlatu fi juhuriha wa hatta al-utta la yusalluna muallimu an-nas al-khair, la yusalluna muallimu an-nas khair. Anazungumza inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake, wa ahlu samawati wal ard, na vyote vilikuwepo huko juu mbinguni na ardhini, hata namlatu, mpaka na ile unyengenyele sisimizi yale ndani ya shimo yake, wa hata al-utta, na samaki baharini, la yusalluna muallimu nnasu ghaira, vyote vinajikusanya na kumwombea yule mtu ambaye anakusanyisha kigundi na kuwafundisha Waislamu kheri, na kuwafundisha Waislamu maendeleo ya dini, na kuwafundisha Waislamu tuishi kwa amani, na kuwafundisha Waislamu tupendane, na kuwafundisha Waislamu sisi sote tumetoka kwa Allah na mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni huruma kwa ulimwengu wote mzima, mpaka kwa mnyama mtume alikuwa ni huruma, na baina yetu mimi na wewe ni lazima tuwe na huruma. Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tutafaulu. Ndugu zangu Waislamu, haya mambo saba ambayo tumeishia kwa mambo masita tuishike kwa yakini, ndugu zangu Waislamu. Maadamu mwanadamu hawezi akashika yote na akamilisha, mwanadamu anaweza akachukua tatu, mwanadamu anaweza akachukua nne, lakini haya nne tuyafanzie kazi ili tuweze kufaulu mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, dunia hamna lolote. Ndugu zangu Waislamu, wazee wetu walituambia watu wanaondoka umoja mmoja, lakini tukitizama siku ya leo Waislamu hawaondoki umoja mmoja. Utakuwa hapa ndani ya msikiti, lakini unasikia kwenye barabara kigundi fulani imefanya accident, wote wamerejea mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Na ndio hivyo, ni moja miongoni mwa alama ya kunionyesha mimi na wewe turejee mbele ya Allah, tupendane baina yetu sisi Waislamu. Muislamu akiwa na shida, basi wewe umia kwa ile shida, sababu mtume wetu ni huyu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu ila Allah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.